Naitwa Iddo the Gold. Yes.
Ambaye ni nani kwa mtu ambaye ndo anakutazama sasa hivi?
Kwa mtu ananitazama sasa hivi, mimi ndo mshindi wa Super Nyota mwaka 2019 mkoa wa Kagera.
Ya, lakini tumeona watu walikuwepo wengi hapa ambao umeweza kupambana mpaka kufikia hatua yao unaibuka mshindi. Ni changamoto ipi ambayo umeipata kwa watu ambao umewaona hapa?
Changamoto kubwa ni kwamba watu walikuwa wamejiandaa, kila mtu alikuwa amejiandaa kuja kuichukua milioni 1. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni niseme mchuano ulikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwamba alikuwa anayepanda ni mkali, anayeshuka ni mkali. Kwa hiyo ilikuwa inabidi mtu upande na uwezo mwingine wa ziada sasa. Uzoefu nilionao ni kwamba kwanza ni kupitia nyimbo ambazo nimezifanya, pia performance tofauti tofauti ambazo nakuwa nazipata nazifanya, kwa hiyo na gain experience mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nashinda na kuwa mshindi wa Super Nyota, nimepitia huko. Kwa hiyo kuna nyimbo baadhi ambazo nishazifanya kabla ya kuwa Super Nyota leo, pia kuna performance ambazo nimezifanya ambazo zimenijenga mimi mwenyewe mpaka nafikia hapa.
Uliwahi kushiriki mashindano kama haya labda awali mpaka kufikia leo hii?
Ya, nimeshiriki Super Nyota mwaka jana hapa hapa Kagera. Yes.
Ndio.
Ya.
Na ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Sikubahatika kushinda, lakini sikukata tamaa, niliendeleza moto ule ule, ndio maana leo nimetokea tena kushiriki. Unaona Mungu kasaidia, nimeongeza baadhi ya vitu ambavyo niliona vina miss, ambavyo vilimiss mwaka jana. Kwa hiyo nimebahatika kuwa mshindi. Nyimbo nimeachia mpaka sasa hivi ni almost nyimbo 4 ambazo ni official release. Kuna nyimbo ya kwanza inaitwa Kila Kona, nyimbo ya pili inaitwa Zima Kiki, nyimbo ya tatu inaitwa Mr Internet, na nyimbo ya nne ambayo ni nyimbo mpya nimeachia wiki mbili zilizopita inaitwa Kokota. Nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye YouTube channel yangu, mtu anaweza akapita pale akazicheki. Naitwa YouTube kunapatikana kama Official Iddo. Kwa ukipita YouTube unaweza ukacheki kazi zangu ukaona, je, nilikuwa nastahili kushinda leo au nilikuwa sistahili.
Ya, lakini support kubwa unaipata labda kutokea sehemu gani kwa upande wa mkoa huu wa Kagera?
Kwa upande wa mkoa huu hapa support kubwa naweza kusema kwamba naipata kwanza kutoka kwa studio ambao nafanya nayo kazi, BK Records, wananisupport sana nikiwa na producers wangu, producer Jidi na producer Mox, pia wasanii wenzangu ambao wanakuwa nafanya nao kazi hapa mkoani, lakini bila kusahau media zote ambazo zinapatikana hapa mkoani, ikiwa ni radio, TV, magazeti, wamekuwa wakinisupport, wakinipa support kubwa mpaka leo hapa nimeweza kuibuka mshindi.
Kwa mtu ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza, Iddo ni nani ambaye angependa kufahamu zaidi?
Kwanza niseme labda Iddo ni mtu poa sana. Yaani naongea vizuri na kila mtu, pia mbali na music, labda kwa watu ambao walikuwa wajui, mimi ni mwanafunzi nasoma chuo kikuu na nikiwa nachukua kozi ya sheria, ndo naingia mwaka wa 4. Kwa hiyo ndo hivyo, mbali na mziki nasoma pia. Afu Iddo ni mtu poa sana, anaongea na kila mtu, ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu hivyo. Pia na ni mtu anayependa mziki.
Maisha yako yakoje tangu awali, kwamba ulizaliwa unapenda mziki, umezaliwa maeneo gani au umeishi sehemu gani huko?
Ya, nimezaliwa, naweza nikisema nimezaliwa na upenda mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya kwa 100% tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa. Nimezaliwa hapa hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, kata ya Kibeta ndo nyumbani. Hivyo tu. Niliamua kuingia kwenye sheria kwa sababu yani kama unavyoona dunia sasa hivi ilivyo, dunia inabadilika. Huwezi ukasema labda ushikilie kitu kimoja kwamba kama ni mziki ushikilie mziki peke yake, hapana, unaweza ukaanguka. Nikaona nipate backup ya niwe na professional friend tofauti na mziki, niwe na professional yangu ambayo inaweza ikanipush kufanya vizuri kwenye mziki.
Ya, Tanzania wapo wasanii wengi hata nje ya Tanzania. Kuna msanii yeyote ambaye unatamani angalau ufikie kwenye nafasi yake aliyopo sasa hivi?
Ya, wasanii wako wengi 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 sana, hasa brothers wangu wanafanya vizuri, lakini kuna watu ambao natamani hata leo ikitokea nafasi kwamba nikutanishwe naye nifanye kitu. Kuna my brother Mr. Blue na appreciate sana, my brother Country Boy na appreciate sana. Watu kama hao ambao wanafanya kitu kabisa unakiona kwamba mtu hata akisimama stejini anaweza akaongea na mashabiki kweli, ukaona kweli huyu kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali, hata ikitokea nafasi leo kwamba nimepewa fanya collab na mtu fulani, mwenyewe nita feel proud kufanya collab na wale watu.
Ya, leo umepata milioni 1, labda pengine utupitishie kwa kifupi itaenda kukusaidia nini kwa upande wa muziki?
Kikubwa ni kwamba hii hapa hela nitaitengea bajeti, kwamba kuna lengo kubwa la kunipa hii hela ilikuwa ni kunipush kutoka sehemu niliopo kwenda sehemu nyingine katika industry ya muziki. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zinahitaji kushutiwa video, kuna nyimbo ambazo zinahitajiwa kurekodiwa kwa producers wanaofanya muziki wenye quality ambayo iko juu zaidi ya hii hapa ambayo unafanya sasa hivi. Lakini pia hela itakayobaki kwenye bajeti itaweza kunisaidia na kunisukuma kwenye mahitaji yangu madogo madogo, kwa sababu ukitegemea mimi bado ni mwanafunzi, nahitaji hela ya kujikimu na kufanya hivyo. Kwa hiyo bajeti nitaitenga na nitajua itanisaidia vipi kwenye hizo engo nilizozisema.
Neno lako ni lipi la mwisho kwa upande wa hao waandaaji wa Super Nyota?
Neno langu ni kwamba nawashukuru sana kwa sababu ujio wao kama unavyoona hivi umeweza kunitoa sasa, kuniweka sehemu kwamba labda mtu ulikuwa umefungiwa ndani, sasa umetolewa umewekwa nje, watu wakuone ni kitu gani unakifanya, ni vipi, ni aje. Kwa hiyo nashukuru sana ujio wao na umeweza kutupa si forum ya kuonesha vipaji vyetu tulivyo navyo, na naposema hivyo Waandaji wa Super Nyota akiwa ni Crowds na wadhamini wote, niko na zawadi yao. Nimeandaa wimbo maalum kwa ajili ya Fiesta, kwa hiyo utaweza kusikika na utaweza kuwafikia pia.
Asante na.